Ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Katika wapi?
Ulimwengu wa roho.
Tuendelee.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Naomba turudie mstari vizuri, 13.
Kwa sababu hiyo,
Nataka ambia rafiki yako, kwa sababu hiyo unamwambia vizuri, unamwangalia mtu. Twende basi.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Hallelujah. Basi twende Proverbs 24 verse 10. Proverbs inaitwa Methali. Bas dada, angalia kwa screen tu. Let's go to zote.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Mrudie mara ya mwisho.
Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache.
Mwambie ukizimia siku za taabu, shida si shetani
Ukizimia siku ya taabu, shida si shetani
na si shangazi anakuronga.
na si shangazi anakuroga.
Shida ni uchache wa nini?
Nguvu zako.
Wa nguvu zako. Mungu na ambariki neno lake. Tunaweza kaa chini.
Amen.
Bwana asifiwe. Basi tulikuwa tunaongea ibada ya pili, jinsi kwa nini unafaa kuwa na nguvu kama Mkristo. Nataka kuendeleza kidogo hii pointi moja, alafu tutamaliza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini uwe na nguvu kama Mkristo? Tukasema katika ibada ya kwanza, Paulo alikuwa na maono na alikuwa na maombi, alikuwa anaomba kila wakati. Anasema Filipi 3:10 ya kwamba nataka nimjue Yesu na nguvu zake za ufufuo. Bwana asifiwe. Na Daniel anasema kwamba 11:32, those who know their God shall be strong and they shall do great exploits. Wakati ambao unajua Mungu wako unapata nguvu, unaanza kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe. Na wakati ambao hakuna nguvu, hakuna exploit in this kingdom. Sema good amen. Hatukasema kwa sababu gani unahitaji kuwa na nguvu. Ya kwanza tukasema kwamba ili uingie mlango ambao umefunguliwa. Ni kweli milango, Mungu atafungua milango, lakini baada ya mlango yote kufunguliwa, maadui wanajiinua, wanakuzuia. Paul anasema 1 Corinthians 16:9 that there is effective door ambayo imefunguliwa, lakini wengi wameinuka kunipinga. Wakati mlango unafunguliwa, maadui huinuka sana ukuzuia usiingie katika hatima yako. Na tukasema kwamba unahitaji nguvu ili uingie. Maandiko inasema since the time of John the Baptist up to now the kingdom of God suffers violence, na wale ambao wako na nguvu ndio wanafanya nini? Wanatega ule ufalme. Hakuna nafasi katika ufalme huu kwa mtu ambao ni mnyonge kiroho. Kama utaenjoy benefit ya ufalme huu, lazima uwe na nguvu za kiroho. Sema good amen. Ya pili tukasema kwamba ili ukapate kulinda baraka zako na upenyo Mungu amekupatia, chochote ambao Mungu atakupatia kita attract battles, na hautakuwa na vita wakati ambao unakaa maisha ya kawaida. Lakini the moment unaanza kuinuka, battles will be so much, na adui anataka kuchukua kile ambao uko nacho. And that's why it's very important for somebody to be prayerful na huwe na nguvu ya kulinda ile baraka na zile upenyo Mungu amekupatia. Na naomba mwaka huu chochote Mungu amekupatia hautapoteza katika jina la Yesu. Sema good amen. Hautapoteza katika jina, kuja kuja. Sema good amen. Hautapoteza katika jina la Yesu. Hautapoteza katika jina la Yesu. Haleluya. Na tukasema kwamba ni vizuri tuwe na nguvu. Maandiko nasema kwamba Shama One of the strong men in the David camp aliingia katika hiyo group ya commandos wa David, kwa maana alisimama akapigana na shamba lake ambayo ilikuwa inaenda akaizuia. Bwana asifiwe. Na naomba mwaka huu hakuna kitu tutapoteza kwa adui. Mungu atatupatia uwezo wa kupigana na kulinda chochote Bwana ametupatia. Sema good amen. Ya tatu ndio nataka kusema kwamba ni iwe na nguvu ya kusimama katika siku za uovu. Haleluya. Hii nakufunza saa hii, nataka upate vizuri. Utakaa January to December bila kuwa na shambulizi lolote, because nataka kufungua macho yako uelewe. Haleluya. Pale ambapo tumesoma kitabu cha Waefeso, Paul anasema kwamba finally be strong in the Lord and the power of his might. Anasema baada ya mambo hayo yote nataka muwe na nini? Nguvu ndani ya Kristo. Inamaanisha kwamba kuwa na nguvu ndani ya Kristo ni ya kwamba tunatoa uwezo wetu na nguvu zetu, ama tunamtegemea Kristo katika maisha yetu. Kuna ndugu mmoja ambao alikuwa amemposa dada fulani na akakuja akaacha hiyo uhusiano, na akaulizwa kwa nini uliacha, akasema kwamba huyo dada alikuwa anaenda anachokoza watu na anachokoza watu wakubwa, kwa sababu huyu ako naye atamlinda. Na huyu ndugu alikuwa anapigwa kila wakati, akaona atauawa, akasema wacha hiyo chumba uishe, niishi, afadhali kuishi kuliko kufa. Kristo alikufa niwe hai, na Kristo anahitaji niwe. Akaacha. Shida ni ya kwamba dada nguvu zake zilikuwa ndani ya nani? Na udugu. Bwana asifiwe sana. And the same concept ni ya kwamba nguvu zako, tegemeo yako ni kwa Mungu. Chochote ambao unahitaji na kinga yako ni huyo Mungu. Sema good amen. Kwa hivyo maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake, ya kwamba tunategemea kabisa uwezo na nguvu za Bwana. Haleluya. Mstari wa tukiendelea nasema kwamba fanya silaha zote za Mungu mpate kuweza kupigana ila za shetani. Twende 12. Dada umeacha kusoma jameni. Nikisoma tunasoma pamoja. Kwa maana ha?
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Bwana asifiwe sana. Now look here. Katika hiyo point nataka kuongea vile unaweza shinda vita zote ambao ni hatari. Kuna levels za vita. Kuna vita ambao si vita. Ilo nasikia kwamba so and so anipendi, huwa ananiangalia vibaya. Hiyo si vita. Huyo ni mtu ako na shida. Kama si shida ni njaa ako nayo. Lakini kuna vita ambao mtu anataka kuangamiza cha kweli. Hiyo ni tofauti na ingine. Kwa hivyo kuna vita ambao ni vita ambao ni hatari. Na hiyo ndio nataka kuongea juu yake, jinsi ya kushinda vita ambao ni hatari. Nataka kutangaza kwamba kuna watu hapa ulipigana tangu uzaliwe, unaendelea kupigana. Mwaka huu Bwana atakupatia pumziko.
Amen.
Kwa maana wale ambao wanatafuta maisha yako Bwana atawanyamazisha.
Amen.
Kama hawatanyamaza, nataka kutabiri ya kwamba very soon tutaenda matanga, na mwaka ujao tutaenda makumbusho yao.
Amen.
Najua mwendagi makumbusho, lakini hata si lazima uende, lakini utajua. Sema good amen.
Amen.
Now, Paul anasema kwamba the reason why a Christian must be very strong. Anasema kwamba kuna siku inaitwa siku ya uovu. Hii ni ile siku ambao kuzimu imepanga na kuna njama imeamrishwa kutoka kuzimu, kitu kibaya kitendeke katika maisha yako. Yeyote ambao anakuwa na ajali siku ya leo, haikupangwa siku ya leo. Katika ulimwengu wa rohoni ilipangwa kitambo, na kukawa na siku ilikuwa imechanguliwa ya kwamba ile mipango katika ulimwengu wa kiroho Itakuja kutimia siku fulani. Wakati ambao nasoma kitabu cha Esther, kuna jamaa alikuwa anaitwa Mordekai, Aman. Akawa kuna shida na Wayahudi. Na maandiko yanasema kwamba akaenda akapata kibali kwa mfalme, na kukawa mfalme mpatia ruhusa ya kwamba Wayahudi waangamizwe wote. Na maandiko yanasema siku fulani na mwezi fulani ikachanguliwa kama siku ya uovu, wakati ambao wana wa Israeli wataangamizwa wote. Yaani naongea juu ya siku ambayo ni ya attack, siku ambayo imepangwa ushambuliwe na adui. Paulo anasema kwamba kama uko na nguvu hiyo siku utasimama, na kama hauna nguvu hiyo siku utaanguka. That's why Proverbs 24:10, the Bible says, if you fall in the day of adversity, wakati ambao unaanguka siku za shida, maandiko yanasema kwamba kama kutakuwa na kufanywa search ama kwendwa hospitali utolewe damu uangaliwe kwa nini ulianguka, damu yako itaonyeshana chembe chembe ya kutokuwa na nguvu. Maandiko yanasema kwamba ni kwa sababu hauna nguvu. When you fall in the day of adversity, the Bible says it's because simply you have deficiency of power or strength. Kwa hivyo wacha kusema kila wakati shetani akanifanya. Kuna mahali shetani hayupo. Unasema juu ya shetani na saa hiyo shetani ako India anapambana na muhindi fulani. Unaanza kumtukuza hapa na si shetani, kwa sababu wewe hauna nguvu ya kusimama. Sema good amen. Kwa hivyo hiyo siku ya uovu, kwa maana kila binadamu kuna siku ambao kusimu imepanga ya kushambuliwa kwa maisha yako ama watoto wako ama biashara yako. Yeyote huwa anapoteza kazi siku ya leo, haikupotea siku ya leo, ilipangwa kitambo na ikawa implemented today. That's why unapokea hiyo barua. Na naomba siku ya leo chochote kimepangwa katika ulimwengu wa kiroho tutaenda kuisimamisha katika jina la Yesu. Haitatimia katika jina la Yesu. Hatutangojea maovu yaundwe mpaka ifike mahali itatushambulia. Isaya inasema kwamba no weapon formed against you that shall prosper. Inamaanisha kwamba kuna formation ya chombo cha kuzimu inatengenezwa mpaka inaiva. Kabla iive utakuwa unajua. Sema good amen. Now, how do you win strong and fierce battles in your life? Hallelujah. The first thing, you must have strength. Vile tumeambiwa, lazima uwe na nguvu. Mtu yeyote anaenda kupigana kama hana nguvu, hautatisha mtu yeyote. And that's why kuwa na nguvu za kiroho ni kitu cha muhimu sana. Katika ulimwengu wa kiroho, hata mapepo yakitumwa kwako haitakuwa na uwezo, kwa sababu najua kwamba huyu mtu ako na uwezo mwingi sana. Sema good amen. Kwa hivyo ni lazima uwe na nguvu, kitu wa kwanza. Ya pili, lazima uwe na silaha za vita, na tumeambiwa zile silaha za kufaa ili wakati unaingia kwa vita upate kushinda na kusimama. Sema good amen. One of the weapons ambao tumepatiwa, kuna zile za kupigana na kuna silaha za kufanya nini? Za kujizuia ama kukinga, eh? Kujikinga, si ndio? Kwa hivyo kuna silaha za kupigana na kuna silaha za kufanya nini? Kujikinga. Bwana asifiwe sana. Moja ya silaha kujikinga inaitwa breastplate of what? Righteousness. Sawa. Huh? Helmet of what? Salvation. Eh? Chepeo ya wokovu. Hii breastplate inaitwa nini? Birika. Dada, si useme hiyo ngumu unasema ili watu wasisikie kama nasema kitu kingine.
Dirii ya haki.
Hiyo vile anasema ya haki. Bwana asifiwe sana. Na then kuna nini? Si sword, ngao.
Ngao ya imani.
Ngao si wokovu. Shield of faith. Bwana asifiwe sana.
Vitu mbili ambao ni za kujizuia. Moja ni wokovu, sawa. Ya pili, breastplate of righteousness. Now look here, nataka kabla niendelee hiyo. Sasa unaona watu wengi wakati wanapigana mahali kuna uchawi wanashindwa. Kwa sababu gani? Numbers 23:23 inasema hakuna uchawi
Juu ya Israel wala ushirikina juu ya Yakobo,
juu ya Israeli eh? Alafu hakuna uchawi juu ya Israeli, alafu
wala
wala uganga juu ya nani?
uganga juu ya Yakobo.
Yakobo. Bwana asifiwe sana. Watu wanapenda kusema hiyo ya kwamba hakuna uchawi juu ya Israeli na hakuna uganga juu ya Yakobo. Lakini ukweli ukiangalia vizuri hapo juu inasema kwamba in the camp of Jacob I've not seen iniquity. Hakukuwa na dhambi ndani yao hapo juu. Kwa hivyo what qualifies you ni your righteousness that will protect you. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kuishi maisha ya utakatifu ni faida yako mkubwa sana ya kuzuia. Bwana asifiwe sana. Inaongea also the shield of faith, ambao ni kuwa na imani vile maandiko yanasema, inakusaidia sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo baada ya kuvaa hiyo silaha za kuzuia, then kuna kitu wa tatu ambayo nataka kufunza. Bwana asifiwe sana. Wakati ambao nao uko na nguvu, jambo la kwanza. Ya pili, nao uko na umeweka ile nguo za silaha za kuzuia. Then jambo la tatu, now you righteousness, nimesema hiyo. Now kitu wa tatu ni kuwa na spiritual intelligence. Sema spiritual intelligence.
Spiritual intelligence.
Now look here. Wakati ambao vita, mtu anapigana vita, jeshi kubwa ama ya ulimwengu huwa wana invest sana kwa intelligence. Sijui Kiswahili inaitwa nini? Ujasusi. Sawa. Kwa hivyo hiyo ndio wana invest sana. Na wakati ambao wanajeshi wana invest, wanataka kujua ni nini ambao adui ako nayo, ni mipango gani ambao ako nayo, kabla ashambulie, wanajua, wanaenda wanapiga. Haleluya. Na wakati wowote vita itakuwa imetangazwa juu ya maisha yako, kama uko na spiritual intelligence ama discernment, every time there's announcement of the battle over your life ama your children, the Lord will make sure that he reveal it to you. Sema good amen.
Amen.
Hakuna jambo itafanyika kwa Mkristo kama anatembea na Mungu bila kujua. Na hata kama utajua na uombe na ifanyike, Mungu anaweza kuonyesha kitu, si ya kwamba usimamishe, lakini kama rafiki, vile aliambia Abraham kwamba nataka kukuambia kile nataka kufanya. Hakuna kitu itakuwa surprise in your life.
Amen.
And that's why I want to encourage every young man to be spiritually alert.
Amen.
Always be in the spirit. Pray in the spirit will help you to have that spiritual intelligence, whereby you can know what the enemy is planning in the secret. Itakusaidia sana kuliko kupigana wakati adui amekuja katika territory yako. Israel kulikuwa na nabii anaitwa Elisha, na maandiko yanasema Syria walikuwa na jeshi kubwa kuliko Israel, lakini Israel ilikuwa inashinda kwa sababu walikuwa na nabii anaitwa Elisha. Kila wakati wakipanga kwenda kushambulia Israel, kulikuwa na nabii alikuwa anaambia na mfalme wa Israel ya kwamba usipitie njia fulani, wameweka ambush pale. Mpaka akasema yule mfalme, who is traitor among us? Yule ambao anaambia adui zetu mipango yetu. Tukipanga kushambulia watoto wake anajua. Tukipanga kushambulia kazi yake anajua. Ni nani ambao ni traitor katikati yetu? Wakamwambia hakuna traitor. Shida ni ya kwamba there is a prophet by the name Elisha. Chochote unapanga hata ukiwa kwa bedroom anajua. Naomba Mungu ainue kiroho katika maisha yako.
Amen.
Chochote watapanga hata kama watakuwa kwa bedroom, Bwana atakuonyesha katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hautaendelea.
Kukaa na marafiki wanafiki wakiwa wanapanga maovu na maadui zako, wakienda kunywa chai mahali pamoja, uwe wewe ndio hadithi ama wewe ndio agenda, the Lord shall reveal it to you.
Amen.
Sema good amen.
Amen.
Naomba masikio yako ya kiroho ifunguke, na Bwana ako na uwezo wa kufunulia mambo yote kabla ifanyike.
Amen.
Dada,
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ikasaidia Israel miaka mingi kukaa katika usalama, kwa maana kabla adui apange, Bwana alikuwa anawaonyesha. Look here, wakati unatembea na Mungu, any battle that will be announced over your life, kabla ifanyike, Mungu ata reveal that thing. Hallelujah. Na utakaa ukiwa umekaa chini, utaenda. Nimefurahia hii vita inaendelea za Israel, sikufurahia, nimesoma kitu ya kwamba Israel hawashambulii watu, wanashambulia pale ambao wanatengeneza zana za vita, si ndio? Kwa hivyo wanataka washambulie kabla waunde hiyo silaha ikuje kuwapiga, kabla imalizike wanapiga. Bwana asifiwe sana. Na wewe usingojee shetani ainuke mpaka atengeneze kila kitu mpaka kupiga. Kabla akushambulie, mshambulie katika jina la Yesu. Sema good amen. How do you gain spiritual intelligence? Kujua maovu yamepangwa wapi. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, wache nikuambie kitu moja, na naomba Mungu akusaidie. Watu wakianza kukusengenya, wajiume ulimi kabisa. Bwana mseme amen.
Amen.
Kuna watu ambao ukitembea na Mungu vizuri, watu wakikusengenya anajiuma nini?
Ulimi.
Kama alikuwa anakula chips ina ilikulika, anasema sorry, wananyamaza. Mungu na anyamazishe maadui zako kwa style fulani.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah. Ama chakula ikiletwa, wanaanza kupigania chakula mpaka wanatushiana chakula, na inaisha na wanakuja kukuambia. Bwana asifiwe. Now look here. For many years in the ministry, kile kimenisaidia sana ni kuomba Mungu anipatie hii the spiritual discernment ama intelligence. Kujua wakati there is announcement of the battle over your life, Mungu ata reveal to you. Is that okay? Do you know why Job alisimama vita? Kwa sababu wakati shetani alipatiwa ruhusa, Mungu alimwambia, alikuwa anajua. Na hakuna kitu itakuja kwako kama surprise. Utakuwa unajua kuna vita inakuja, sasa ni muda wa kujipanga kabla inipate. Sema good amen. One of the things that you develop wakati ambao unakuwa na spiritual intelligence ya kwamba baada ya vita kutangazwa immediately, then Mungu anaanza kupatia those signals kujua kwamba kuna kitu imepangwa. Bwana asifiwe sana. Na wakati ambao unataka kujua kwamba ni nini ambayo imepangwa katika siri, kitu wa kwanza unakuanga nacho is what we call dream and visions. Sema dream and visions. In the book of Job 33, 14 and 15. Dada, unisomee very fast. Job 33, 14 and 15.
Katika ndoto, katika maono ya usiku,
Tusome zote kati les
katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uajiliapo watu, katika usingizi kitandani,
16,
ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao,
17.
ili amwondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi.
Bwana asifiwe sana. I like vile Kiingereza inaongea juu ya hiyo, inasema kwamba wakati watu wamelala in the deep sleep, Bwana umpweka kwa usingizi na Bwana utokeza mtu na kumuonya ili asiingie katika kaburi. Bwana asifiwe sana. One way Mungu anatumia ni kupitia kwa ndoto. Bwana asifiwe. Na wapendwa, kuna ndoto aina tatu, very fast. Ndoto ya kwanza ni ya kawaida, sema ya kawaida.
Kawaida.
Maandiko yanasema Ecclesiastes inaitwa nini? Mhubiri.
Mhubiri.
Inasema kwamba kama vile ndoto inakuja na kufanish the day. Kuna ndoto ile ya kawaida ambayo inakuja baada ya kufikiria vitu nyingi.
Nikiwa mdogo tukienda mahali nilikuwa naota naachwa na ngari, kwa sababu umefikiria sana. Hiyo haina shida, ni ya kawaida. Sawa. Ukifikiria sana, ukiwaza sana, ukiwa unafunga ndoa na ndugu fulani, kwa kweli utaota umeshikwa mkono na baba yako na unaletewa mchungaji, na yeye ndugu pia ameshikwa mkono na baba yake. Lakini ni kweli ya kwamba hii ni ya mchele umekula mingi, ni ya kawaida, na hiyo ina shida. Kwa hivyo hata kama utaota 100 ina shida, haina madhara yoyote. Ni mawazo yako wakati ulikuwa unalala, subconscious part of mind inaanza kuplay kile ambao ulikuwa unafikiria siku mchana. Hallelujah. Na hiyo haina shida. Ndoto ya pili ni ya kipepo. Bwana asifiwe sana. How do you know a demonic dream? Wakati unaamka inakuwa na uoga na pia unakuwa na uzito mwingi. Ushaota ndoto ukiamka unaenda washroom usiku. Eh? Mnaelewa vile nasema? Dada, useme hivi vitu nasema. Hapo ulize kama washaenda washroom.
Mmeshawahi kwenda uani baada ya kuamka kwenye ndoto?
Yaani unaota ndoto ukiamka mpaka umekuwa una uoga, unakimbia wapi? Na ulali mpaka una sweat. Sijui kama ulishaona hiyo ndoto. Ukiulizwa ni nini? Nilikuwa nakimbizwa na tumbili usiku mzima kwa ndoto, nakimbizwa na tumbili. Ndoto yoyote ambayo inakuletea uzito na uoga ni ya kuzimu. Na hiyo ndio nasema kwamba sasa Mungu anakuonyesha kile kimepangwa katika ulimwengu wa kiroho. And that's why as a believer, don't underrate your dream. Usiwahi cheza, kwa sababu mara nyingi Mungu atakuonyesha. Na kama wewe si wa kiroho utaignore. Na very soon kile umeignore utaiona. And that's why when you see something that is negative, you need to pray against it. Mpaka ile unasikia uko na amani juu ya hiyo kitu. Kama kuna maombi na kuambia kwamba hiyo kitu itakuja kutimia, na naomba chochote kinapangwa kwa giza usiku, Mungu akuonyeshe. And that's why nilikuwa naambia watu ile siku ingine, tafuta kitanda mzuri. Because ndoto zingine si pepo, ni kitanda ile unafanya nini? Kama unalalia kitanda inakaa hivi, utakuwa unaota tu ukianguka kwa ngari, vitu kama. Tafuta kitanda mzuri, hata kama ukiota unajua kwamba hii si kitanda, ni shetani amekuja. Bwana asifiwe sana. Na ukisikia uko na uoga, ni maanisha kwamba hiyo ndoto ni ya kipepo. Na hicho ndicho kimepangwa kitimie siku ambayo si haziko mbali sana na hiyo siku. Amen. Ndugu moja alikuwa anapenda sana kula. Alikuwa anatuambia kwa, alikuwa anaota ndoto moja kila wakati. Wameenda kwa sherehe na wamepatiwa chapati. Kwetu watu wanapenda chapati sana. Anakuta kwamba anakula chapati, akiamka anakuta kwamba anakula blanketi kila wakati. Shetani asikukulishe vitu zingine kwa ndoto. Bwana asifiwe sana. Every dream ambayo ni ya kishetani inamaanisha you need to pray until victory itokee. Na kuna ndoto ya tatu ambayo ni ya kiungu. Mungu anakuonyesha where he is taking you. Wapendwa, look here, mwangalie hapa. Sijui hii kitu inaweza ingiaje. Wakati nilielewa nikisoma kitabu cha Numbers ya kwamba mchungaji, duniani yote hakuna mtu, hakuna binadamu Mungu aliongea naye face to face isipokuwa Musa. Wengine anasema kwamba hata akina Abraham aliongea na wao kupitia kwa nini? Sema ndoto. Utachukua ndoto zako serious. All the great men that you admire, akina Daniel, akina Joseph, wote Mungu aliongea na wao kupitia kwa ndoto. Shida yake, tofauti yake na wewe, wewe una ignore, wewe unachukulia serious. Kwa hivyo kile kizuri Mungu atakuonyesha katika maisha yako, you need to pray for it until itimie. Usipoiombea haitatimia, itachelewa. Do you hear what I'm saying? Mimi wakati nilikuwa naoa, niliomba sana. Nasikia watu wakisema kwamba Mungu aliacha kuonyesha watu vile ule ataoa. Ala, nakuuliza kwa nini unaomba basi? Kama aliacha kuonyesha watu, siwache kuomba. Unaelewa?
Kwa hivyo niliomba sana. Na sasa naambia vijana, ni vizuri uombe kabla uolewe, kwa sababu usipoomba kuna maombi ya before ama after. Ni wewe una choose. Kuna maombi ya after, so nisaidie after inaitwa nini dada?
Baada.
Baadaye na ya before.
Kabla.
Kabla. Wewe ndio utachoose unaomba ngani. Kabla unaomba na kufunga sana, Mungu akuelekeze ni nani ambao utaoa, si ndio? Na ukui na ile list yako ambao uko nayo. Unajua dada wa siku hizi kama Kenya, list inakuanga a tall man dark. Ukiwa mweupe ni ngumu sana kupata bibi. Alafu ako na ndevu kubwa sana. Mpaka nilikuwa nauliza wasichana, ndevu ni michicha, mtakula. Bwana anajua ni nini ambao unahitaji. Haleluya.
Amen.
Kwa maana usipoomba baada ya ndoa utaomba. Ni wewe uchuzi utaomba ngani.
Kabla.
Ukiomba kwanza, unaomba Mungu akupatie prayer partner. Then usipoomba baadaye utaomba, itakuwa prayer point. Atakuwa ni a prayer point. That's unisaidie jamani. Prayer point ni nini?
Hitaji la maombi.
Itakuwa ni hitaji ya maombi. Kila maombi utakuwa unasema tuombeeni leo hajakuja nyumbani. Tuombeeni, simu yake niliona message fulani. Tuombeeni. Hiyo inakuanga after. And that's why as a young man invest before. Bwana akuelekeze kwa dada ambao atakuwa prayer partner, not a prayer point. Hallelujah. Na ufunge macho Mungu akuelekeze. Hallelujah. Kwa maana macho iko na udanganyifu mwingi sana. Hallelujah. Siku moja mchungaji niitie vijana niwanyoroshe vizuri. Hallelujah. Wala si. Kwa maana mtu si sura, ni moyo wa huyu mtu. Niliomba kabisa, nikaona wadada wote nishaona kama ni wazuri. Mke wangu amesimama mbele, malaika akaniambia kwamba huyu ndio mke wako. That's why baada ya kumuoa, hata kama kuna challenge ilikuja, nilikuwa najua kwamba ni Mungu alinipatia na ni lazima tupambane pamoja. Bwana apewe sifa sana. Lakini ukijituma, unajua kuna kujituma. Unajituma kazini, unajituma kwa ndoa. Kwa jozi tu ujitume. Utaenda kukutana na yule ambao ni mkali. Ndugu mmoja alikuwa amekutana na dada mwingine na akamwambia kwamba by the way nilikuwa nimefanya karate mpaka nimefika mwisho. Na akaanza kufanya soma sote mbele yake na mamake. Sasa si lazima mumwache kwa sababu ataweza walalisha chini wote, awapige head nyote. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo wakati ambao tukuje kwa ndoto ya kishetani, wakati unaona ndoto ambao si nzuri, kwa maana ndoto ya kiungu inakupatia amani. Ukiamka uko na amani, unasikia uko na ile haja ya kuomba na kushukuru Mungu. Lakini ingine kuna uzito, unasikia yani mambo. That's why kuna mtu aliota cupbearer, wakati aliamka akawa downcasted kwa sababu it was a demonic dream. Bwana asifiwe sana. Very few of them naweza sema zingine uone. Wakati utaota maybe uko katika unafuka mtu ambao ni mchafu na uko na maji mengi, ni kumaanisha kwamba maisha yako mbele itakuwa na muda mgumu sana. Utakutana na jaribu kubwa sana. Ama wote ukiwa unaokota coins ile za chuma, inaitwa nini hiyo coins?
Sarafu.
Sarafu. Hey, mbele kuna financial struggle that is coming. Useme kwamba niliota nikiokota sandaka mingi sana, pesa nyingi. Yaani hiyo ni kuonyesha kwa mbele kuna kipindi kinakuja ambao kimeandaliwa utembee ukiwa uko na shida nyingi ya kifedha. Haleluya. Pia ukiota kama unakula kwa ndoto, inakuanga sometimes ni entrance ya magonjwa katika maisha yako. Kwa hivyo hiyo ndoto zote kataa. Ama una watu wanafukuzwa na ng'ombe ama nyoka. Kama ni nyoka ni nguvu za uchawi, si ni kweli? Na especially ukiota nyoka ile ya kijani, kijani inaitwa kijani. Green inaitwaje?
Kijani.
Kijani. Inamaanisha kwamba yule anakupiga ni mtu ako karibu sana na wewe. Because hiyo nyoka ina Kuna vile inajigeuza kwa manjano huwezi ona. Haleluya. Hiyo ni baadhi ya ili kidogo na kuambia. Ama wote ukiwa mahali unajisaidia in a open place. Unajua kujisaidia? Basi mseme ama mnataka msicheke. Kujisaidia kufanya nini?
Kujisaidia hivyo hivyo.
Ni hiyo tu. In a open place. Mahali pa wazi. Inamaanisha kwamba very soon you are going to experience public shame. And that's when lazima upigane na hiyo. Kuna ndugu mmoja kanisani alikuwa mwimbaji sana, lakini alikuwa mtu notorious sana. Na nikaona akiwa ako kwa choo, lakini ilikuwa open place. Nikajua hata nikimuita nimwambie kichwa yake ni ngumu, asikiangi. Nikamuita nikamwambia you need to pray. Akakataa. Ilikaa about 1 month akawa na scandal ilikuwa mbaya sana. Because whatever would be initiated by the devil utajua. Ama uone una dance mbele ya watu ukiwa naked, it's a means that there is a public shame that is coming. Now you need to fight that spirit. Bwana asifiwe sana. Naweza sema vitu nyingi, lakini nataka kuambia kwamba chochote ambao Mungu atakuonyesha inamaanisha kwamba wewe uko na uwezo wa kusimamisha hiyo kitu. And you need to pray until ile siku utasikia hiyo burden imekuwa lifted. Wakati utasikia burden imeinuliwa, is a sign that hata kule mbinguni vita imeshindwa.
Amen.
Sema good amen.
Amen.
Now that's why you need to fight so much. Hallelujah. Juzi kuna kitu ilifanyika ambao sikushare na anybody. I had a very bad dream. Nikaona in a vision niko na msichana wa miezi 3. Na nikaona alizaliwa Christmas Day. Na nikaona tumeenda mahali kule kijijini. Kwa naenda maombi huko. Na nikukuliwa na mchungaji wa huko. Na nikapigiwa simu. Nikaambiwa kwamba amekuwa choked. Ni kwa nini?
Amepaliwa. Amepaliwa.
Naambiwa kwamba harakisha mtoto amefanya hivyo. Hai, na ni kama mtoto hayupo. Kwa hiyo kitu kanipatia siku, nikaamka nikiwa na uzito mwingi. The following day nikaona wazee wawili wa kanisa tunaenda matanga yao. So for about 3 weeks sikuambia mtu, nilikuwa nafunga na kuomba. Kuambia Mungu hii nasimamisha. Do you know what happened, mchungaji? Hiyo siku unaenda mission kule, hiyo siku nikiwa kwa bathroom naendelea kuoga nijitayarishe. Mahivyo akakimbia akaleta mtoto akiwa amekumba, anapa nini?
Amepaliwa.
Amepaliwa. Afumui analia. Nikamwombea katika jina la Yesu, akaanza kulia. Kama sikuomba ingefanyika nikiwa kwa village, ingepoteza huyo mtoto. Na natangaza siku ya leo, hakuna kitu itakuwa siri kwako.
Amen.
Any plan of the enemy, the Lord will open your eyes and you shall fight until victory you have it. Nikaendelea kuomba, yani mpaka naenda kwa ofisi nalia peke yangu, hakuna mtu anajua kwa muda, mpaka nasikia sina amani. Wakati mmoja nikasikia hiyo uzito umeondolewa. The following day nikapigwa simu, one of the county commissioner, DC, ulikuwa unaitwa DC, mkubwa wa wilaya, naitwa nini? Mzee wangu wa kanisa amekuwa na accident, dereva wake amekufa on the spot, yeye amehifadhiwa, kuna mahali ameumia. Unaona, kama singeomba tungekuwa na mazishi na niende kutangaza kwamba wapendwa, Mungu ametupatia na Mungu amechukua, atukuzwe jina la Bwana. Na huyo si Mungu, ni shetani hakika. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akufungue macho, chochote kitapangwa kwa giza, iwe ni juu ya watoto wako, utasimama kuwatetea katika jina la Yesu. Mahali pengine niliambiwa story ya mama mmoja Mtanzania, alikuwa mwombaji sana. Alitetea watoto wake, kwa maana Mungu alimuonyesha kitu kifanyika watoto wake, na baada ya kuomba kwa muda mrefu hiyo kitu haikufaulu. Kwa hivyo Mungu akusaidie, macho yako yafunguliwe. Chochote kitapangwa kwa siri, Mungu aifunue.
Amen.
Hallelujah. So one way God will use, atatumia dream and what? Visions. Ata communicate. Job anasema usiku Bwana anaonya watu wasiingie katika kaburi mapema. Na Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Hallelujah. Mchungaji, kuna binti kanisani kwetu, mamake ni mwombaji sana. Mamake, na ni vizuri mama, sikiza. Ile kipa gift unaweza patia your daughter ni kujua Mungu na kumuonyesha njia za Mungu. Hiyo ni tosha zaidi ya elimu. Binti yake amemaliza university, anangojea kupata kazi. Na rafiki yake akaanza kumsukumia jamaa mwingine alikuwa anafanya na truck dereva. Yaani rafiki yako anapatiana binti yako kwa mtu na hujui. Kwa hivyo mama ikawa imepangwa siku moja huyu msichana aende na huyu mtu wa trucks Mombasa paroli. Na mama akaota usiku wa kwamba msichana wake ameolewa na huyu mtu wa trucks kwa sababu alikuwa anamjua, na alikuwa na kidonda hapa, na alikuwa na akakiongea naye akamwambia kwamba unajua mimi niko na ukimwi na kufa very soon. Anaongea sasa kwa ndoto. So wakati aliamka akaita binti yake akamwambia kwamba niliona kitu fulani. Na exactly hiyo ndio ilikuwa imepangwa. Huyu mtu alikuwa mgonjwa, ilikuwa mpango huyu msichana aolewe na huyu mtu ashikishwe ugonjwa. Mungu akusaidie. Hakuna mtengo mtoto wako ataingia. Haleluya. Na utakuwa na maadui ambao ni marafiki bila kuelewa. Bwana atakuwa anafanya una amani na wao katika jina la Yesu. Very fast, the second ambao itakupatia spiritual intelligence is whereby you have unconquered fears. Sema unconquered fears. In the book of Job 3:25, very fast tafadhali. Job 3:25. Dada, unaweza nisomee? Unatafuta hapo juu.
Maana jambo hilo nichalo hunipata, nalo linitialo hofu hunijilia.
The Bible says whatever I feared much ndio alinifanyia, na chochote niliongopa sana ndio kilitokea kwangu. Hallelujah. Look, let me tell you the truth. Kile huwa unaongopa sana, hiyo ndio itatumia katika maisha yako. Because fear is not of God, fear is the devil. Na Job anasema alikuwa na hofu ya kwamba siku moja atapoteza watoto wake na atapoteza ile mali alikuwa nayo, lakini kwa siku moja akapoteza. And that's why you should not allow the spirit of fear in your life. Because hiyo inakuanga doorway ambayo imefunguliwa. Pale kile ambao unaogopa sana, hiyo mwanya ukifunguliwa ndio adui anatumia. If you are so much afraid that one day utakuwa divorced, let me tell you the truth, one day utakuwa divorced. How do you overcome your fears? Ile kitu unaogopa sana, kuna ahadi ya Mungu inaongea juu ya hiyo uoga. Usifocus na hiyo kitu unaogopa, focus on that promise ya Mungu inaongea juu ya maisha yako. Hallelujah. If you are afraid that you are going to die young, the Bible speaks about long life. Every time stand by what the Bible says about long life. Now overcome this thing by believing kile Mungu anasema. Kwa maana kile kinakupatia uoga, kuna ahadi ambao inapinga hii. Hallelujah. Unaogopa kwamba utakuwa divorced kwa sababu kwenu kuna divorce. Ujue kwamba maandiko yanasema kwamba wale ambao ni wa Mungu hakuna talaka. Na unasimama na hiyo ya kwamba mimi nitakuwa mtu wa kwanza in my village, my family kudumisha ndoa na kuisimamisha. Hallelujah. And then you believe it and you speak about it every day. Kwa maana kuna roho inaitwa ya imani. In the book of I think Second Corinthians chapter 4 verse 13 inasema kwamba kwa maana tuko na since you have the spirit of faith as it's written, I believe. And therefore I speak. Roho ya imani ni kuamini kile kimeandikwa, na baada ya kuamini unakinena. Unaamini kwa moyo ya kwamba hakuna mtu anaweza niroga, and then you speak it out every day. As you speak, you are building your faith. That's why any fear, there's a promise that you have to believe, and the same time, you speak it every day.
Amen.
Maana jambo, yeah?
Haunjaenda katika 2 Corinthians chapter number 4:13 jamani.
Should I read?
Soma soma dada tu.
Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani kama ilivyoandikwa,
Kwa maana tuna roho ile ile imani kama imeandikwa, eh?
naliamini na kwa sababu hiyo nalinena.
Naliamini na sababu hiyo nafanya nini?
Nalinena.
Nalinena. Kila wakati amini. And then baada ya kuamini speak it out. Wala alikuja Friday niliwaambia kwamba mimi nitoka katika family ya chini sana. Chini chini. And Mungu siku moja akanionyesha nikihubiri kwa mataifa. Kwa hivyo nilikuwa nasimama kwa mahindi na nachukua kijiti, kwa maana naamini ya kwamba nitakuwa international preacher. Na naanza kusalimia watu nikiwaambia kwamba salamu kutoka Kenya. Na kitu ya pili nawaambia kwamba ndege yangu imechelewa. Hata sijaiona ndege, naonanga hizi za kujenga kiota. Na wapendwa, nimetembea sana na ndege. Kwa maana kile nilisema ilikuja ikatimia. Kwa maana ile maisha unaishi saa hii ni kulingana na kile ulikuwa unakiri jana. That's why in your mouth usiwahi ongea kinyume juu ya maisha yako.
Amen.
Every time as you wake up in the morning, believe that you shall become a great man.
Amen.
Hata watoto wako wakilala, nenda utabirie ndota yako. Ndota inaitwa nani? Binti. Ya kwamba hautaolewa na ndugu anaongea na ndimi ni broke. Utaolewa na ndugu anaongea na ndimi na ako na pesa. Bwana mseme amen.
Amen.
Kule kwetu binti analipangwa mahari yake na kuanga mbuzi tatu. Mbuzi ngapi? Mtu hawezi enda university alisomeshwa na mkuje na mbuzi tatu na moja na ara ingine ina meno na mnaletea ati hii ndio mahari. Tunataka kabla tukae chini mnatuambia kwamba samani tunashukuru kwa ajili ya huyu binti. Maandiko yanasema yule anapata mke anapata kitu kizuri, si ndio? Chema. Tunaambiwa kwamba tumeweka kwa account 50 million kabla tuanze kuongea. Nzuri ama si nzuri?
Nzuri sana.
Lakini story ya kwenda kutetea ndugu, unajua ako na ficha kubwa, mruhusuni aoe, Bwana atamsaidia. Ni sawa tunaweza kutetea saa hii, lakini amini uwe na kitu. Vijana ambao unasema amen. Hallelujah. Na mwache kusema kwamba wadada wanapenda pesa. Sasa ni nini tunapenda baada ya Kristo? Baada ya Kristo ya pili kupenda ni nini?
Pesa.
Tutapenda Mungu na usikuwe na apology. Tunaenda shule tupate pesa.
Kweli.
Tunafanya bidii asubuhi sana tupate nini?
Pesa.
Usisitishe na mtu akwambia, unapenda pesa sana. Yes, baada ya Kristo ya pili.
Napenda pesa.
Dada upokee katika jina la Yesu.
Amen.
Juzi niliwaambia kwamba nimefanya research juu ya mapenzi na nikaona kwamba mikoa tatu, hii mikoa inaitwa bara tatu. Europe, America, Asia na Asia, Europe na America na Africa. Vile zina respond kwa upendo ama mapenzi. America, ukitaka mtu uchukue moyo wake, uimbe moyo wake, dada, binti, mwandikie kadi nzuri na umpatie maua, atalia, unanipenda, kwa sababu umempatia nini?
Kadi na maua
Nini? Maua. Yaani kwa mzungu hiyo kitu ni kitu kubwa sana. Siku tatu atalia, hata kula, ataacha kukula, na akilala atakuwa anaweka maua wapi?
chini ya kitanda.
Oh, John, you love me so much. Hiyo ni mzungu. Asia kile wanapenda ni nyimbo. Ukimtungia wimbo ya mapenzi alali. Lakini Afrika hizo zote haifanyi kazi. Ukileta maua atakwambia hii tunapeteanga watu wakikufa. Wimbo anakuambia tuachie Diamond na hao wengine. Lakini Afrika ni kitu moja inanguza moyo ya dada. M-Pesa. Wandada pigeni Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Ukisikia mtu akisema kwamba huyu ndugu ni caring, si kitu kingine. Acha kusema ati na kuombea, hapana. Ukitaka dada sema kwamba you are caring, hey, M-Pesa.
Wallet.
Na naombea wadugu wote wapate pesa katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Kama mnaenda out, kama mwanaume unalipa, si wakati ambao mmekula michicha na miskati, inaitwa nini hiyo?
Mishkaki.
Nilienda kula kwako miskachi.
Mishkaki.
Hiyo si wewe unasema nisisikike.
Mishkaki.
Na miongo. Unaanza kujifanya unapiga simu ili ilipwe. Mungu akubariki ya kwamba mkienda mahali unalipa yote. Na unamwambia kwamba nikikuoa I will spoil you. Itakununulia Range Rover. Patiana ahadi kubwa. Mungu ndiye atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah.
Amen.
Unconquered fear, chochote una hofu. Kama hautaweza, hiyo ndio ile njia shetani anatupitia. If you are afraid that one day utatoka kwa wokovu, I tell you the truth, usipokonga hiyo, one day utaanguka. That's why every fear ambayo uko nazo, you need to conquer them by believing the promise of God. Inaongea juu ya hiyo. Kwenda kwa nyumbani kwenu watu wamekuwa na kisukari wote, haitakushika, usiongope. Amini maandiko nasema kwamba Exodus 23:25, mtumikieni Mungu wenu na ataleta magonjwa ya Misri, ataondoa katikati yenu. Na unasimama na kusema kwamba nitakuwa wa kwanza kuwa na good health. Hata nikiwa miaka 90 nitakuwa free from sickness and disease. Na Mungu ako na uwezo kufanya hivyo. Nyanyangu alipumzika last year akiwa na 105. Hana pressure, hana sukari. Alikuwa anakula kila kitu isipokuwa chuma. Yaani ana kila kitu yote. Mungu akupatie neema katika jina la Yesu.
Amen.
Ambia rafiki yako hatukufi. Ni Kiswahili hiyo.
Hatufi.
Oh sorry, hatufi. Na yule ambaye anataka kwenda kwa Yesu mapema, mwambie tuko hapa tuna injili, tunapiga ile injili alituambia tuendelee nayo. Kwa hivyo ukienda mapema salimia Yesu, lakini kwetu sisi hatufi.
Bado tunapiga injili.
Ambia rafiki yako sifi. Haleluya. Ukienda upatiane salamu kule juu, lakini sisi wale ambao tunajua ahadi ya Mungu. Mungu Yesu alikufa ili tuwe hai. Hatuwezi kufa wote wawili. Yesu alikufa na wewe unakufa. Hakuna faida. Wewe ishi kwa maana kuna mtu alikufa ili ufanye nini?
Ishi.
Natabiri maisha marefu katika maisha yako.
Amen.
Haleluya. Utafikisha 100. Ukiwa na 100 utaimbiwa hapo happy birthday to you ukiwa unakaa hivi, lakini haina shida, utakuwa unaelewa nini inaendelea.
Amen.
Hatufi katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Whatever you fear so much, if you don't conquer it, itatimia katika maisha yako. Na naomba uoga wote utoke katika maisha yako. Usiongope, hautaibika. Usiongope, hautakufa. Usiongope, hautakuwa maskini. Wewe utakuwa wa kwanza katika familia yenu kuendesha gari mzuri.
Amen.
Hallelujah. Wewe utakuwa wa kwanza kwenda Amerika na kurudi. Na kama unafanya biashara na tambiri kupanuka biashara yako, utakuwa unaenda kuchukua mzigo. Sasa si Kariakoo, unaenda China. Unakuja na container. Unaletea watu ambao si wa rejareja au wengine wanaitwa jumla. Then unarudi tena China. Wacha kusema kwamba Mungu amenibariki, nimezoea kona zote za Kariakoo. Mungu akuinue tafadhali.
Amen.
Hallelujah. Ili kwa maana chochote, unajua kitu moja, maandiko yanasema kwamba Mungu aliambia Abraham kitu moja.
Na kauli zako yako.
Bwana asifiwe. That's why kwa sababu hakuna manabii, mimi nakuanga nabii wa myself.
Amen.
Manabii waliisha, kwa hivyo wewe ndio unafaa kuwa unajitabiria. Bwana asifiwe sana. Kuna vitu kila wakati najiambia kila wakati. Amen. Mambo mazuri natamka juu ya maisha yako. Nasema kwamba sitakuwa maskini, nitakuwa na huwa naamini kabisa kabla Yesu akuje, siku moja nitakuwa na ndege yangu ya wacha magari. Yule ambao hajapiga makofi nimemuona. Nitakuwa nakuja, sikiza. Sikiza. Nitakuwa nakuja na hiyo ndege, nateremka kidogo, nawapigia kelele naenda kwako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usitikie mtu Mungu akaambia Abraham, as far as your eyes can see, hiyo ndio nakupatia. Kila utaona nena, usinyamaze. Roho ya imani unaumba kwa mdomo yako. Unaumba kwa mdomo yako. Unaomba kwa mdomo yako. Amen. Kama hujaolewa, tafadhali ukifanya family altar ama devotion usiku, Weka kiti kingine hapa. Na unajua imani na ujinga zinaendanisha hivi. Eh?
Yes.
Samba, samba, samba.
Sambamba.
Dadu tafadhali usitikie wanicheke.
Sambamba.
Yes, inaendanisha hivi. Sambamba, eh? Unaweka kiti na ingine hapo na unasema kabla tuanze kuomba kila mtu aniambie, kila mtu aseme siku ilikuwaje, na unasema yako, alafu unajifanya unasikia your husband. Apole sana, umeenda umechoka na ndege, ulitembea sana na ndege, asante, pole sana. Mungu akuishi nguvu my husband. Na then unashika mkono hivyo, kama unamshika unaomba. Maandiko na, kwa imani tunaita vitu ambao haziko zinakuwa.
Yes.
Very soon itakuwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah. Mimi nimeamua hiyo maisha, inaishanga hiyo maisha. Nikitaka kitu huwa nainena sana mpaka inatimia. Nainena sana. Haijalishi, nainena sana. Nainena sana inatimia. Sema good amen. Overcome fear in your life. Fear is of the devil. Wewe kuwa na neno la Bwana na imani ndani ya maisha yako. Nena mambo makubwa, Bwana asifiwe sana. Usisema kwamba unajua hakuna kazi, azipo, lakini kwa mtu ameokoka ipo.
Amen.
Mke wangu ni mwalimu. Bwana asifiwe. Na one day tulikuwa tunaomba sana Mungu atusaidie. Na alikuwa mwalimu wa primary, si unajua primary, lakini amefanya degree. Kwa hivyo tukaona advertisement ya serikali ya shule ya upili. Na mimi ndiye nilimpelekea makaratasi, nikapatiana kwa secretary. Alikuwa namba 18. Akiwa namba 18, kabla imalizike ile muda sasa kwanza interview, alikuwa amefika karibu 30. Nafasi moja watu wa 30. Na wote wanasomesha secondary, yeye ndiye anasomesha primary, lakini yeye ametimu kama wao. And one day tukiomba, Mungu akaniongelesha kitabu, I think ni Psalms 125 ama 124, anasema kwamba the scepter of the wicked will never rest in the land allotted to the righteous. Scepter inamaanisha ni kama vile mtu anaweka koti kwa kiti kuoneshana mamlaka. Mungu akaniambia kwamba kuna watu wanatumia pesa kuongana wachukue kila ambao ni cha mwenye haki. Na Mungu akaniambia niombe, tukaomba na tukafunga. Kabla tumalize hiyo mwendo, Maevu akawa na dream usiku ya kwamba tumeenda interview na naulizwa swali fulani. Nikamwambia hiyo ndio utaulizwa. Ya pili, tukachukua mshahara yake hiyo sio wakati, tukapelekea one of my close friend ambao ni mchungaji, tukamwambia hii ni mbegu ya kwamba hiyo kiti isikaliwe na yeyote, hata kama yeye ndiye anasema nini, asikalie. Na ukawa hivyo. Siku ya kwenda interview, I tell you the truth, hata ukija Nairobi nitakuonyesha huo secretary alikuja kanisani kwetu baada ya hiyo. Hiyo siku ya interview hakuna mtu alikuja. I tell you the truth, nobody came. Principal na mtu wa TSC wakatoka nje wakapiga simu, hakuna mtu alichukiwa simu. Na saa hiyo nilikuwa naendelea na maombi. Naambia Mungu wapatie shughuli katika jina la Yesu. Wakati ilifika wakati wake wa kuingia, wakamwambia sasa tumefika saa 9, lazima tufanye interview, kwa tunafaa kufika saa 10 na congrats because job ni yako. Kabla hajakaa chini. Na wakati ambao waliangalia makaratasi wakamuuliza swali moja, ile aliota. Na nikamwambia kwamba memorize kama memory verse. Unajua memory verse inaitwa nini Kiswahili? Kwa jinsi Bwana Mungu Yesu alipenda ulimwengu wote. Yaani alikuwa na kariri hivyo. Wakamwambia hiyo inatosha. Saini hapa, saini hapa, saini hapa. Wakati tulikuwa tunatoka hiyo place, ndio simu zilikuwa zinapigwa. Hiyo ushuhuda ni ya kweli. Mungu azuie yoyote anataka kuchukua kile chako. Bwana atawafanya wawe na safari ya kwenda Mbeya ama Musoma, mahali ambapo hawezi hiyo siku, ama Kigoma ama Kagera. Tunatuma huko katika, wacha Bwana asifiwe. Na hiyo yote imenisaidia, nimeona Mungu ako na uwezo wa kufanya. Sema good amen. Mkitaka tumalizie hapo ni sawa. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu, vile najua kwamba kuna information Mungu anakupatia after dreams. Ya tatu is troubled spirit. Sema troubled spirit.
In the book of Matthew, John chapter 12 verse 27 to 28. Kuna mtu ameipata? John 12, 27 28. Madam, please. Umeipata? Ndugu msaidiane ile mmepata kwa simu, mpatie asome haraka.
Yohana 12 27 na 28.
Yes, 27. Yeah.
Biblia inasema, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini ni kwa ajili ya hayo niliyoifikia saa hii. Baba, ulitukuze jina lako.
But endelea.
Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalikuza tena, nitalitukuza tena.
Bwana asifiwe. Utaenda kusomea Matthew pia. Na ilikuwa siku za mwisho ya Yesu kwenda msalabani. Na ajui nini kama, kwa sababu Yesu alikuwa binadamu 100% na alikuwa Mungu bado. Lakini akiwa katika ulimwengu alikuwa limited to operate as a human being. That's why akienda Galilee hakuwa anaruka, alikuwa anatembea kama binadamu kwenda pale. Na ikawa wakati umefika, kuna siku ambayo inaitwa ya uofu, siku ambayo imepangwa asulubishwe. Na si kusulubishwa peke yake, kutolewa nguo zote. Yesu alisulubishwa akiwa naked. Na pia wale ambao wako karibu wamkane na watu wamdhihaki. Kwa hivyo ajui vizuri kwa sababu ako katika human nature, lakini kwa roho yake inafadhaika. Amani amepoteza. Na anasema kwamba roho yangu imefadhaika. Wakati utasikia kwamba umepoteza amani abruptly na moyo wako umeanza kufadhaika, jua kwamba ni ishara kwamba kuna vita already imetangazwa mbele yako. Na akasema kwamba niokoe kwa wakati huu. Hata Matthew anasema kwamba wakati alienda kuomba, maandiko anasema akawa amefadhaika moyoni, na akaambia Bwana, nisaidie kikombe nipite. Anajua kuna wakati mzito unakuja mbele yangu. Mkristo ambao ni wa kiroho ni Mkristo ambao anaweza discern wakati majira makali yanakuja, na anaingia kwa muda wa maombi ili apate nguvu na kupigana na kile ambao kinakuja. Haleluya. Na hiyo inakuanga simply you peace level, ile amani inaenda chini, unakuwa una amani. Yaani pesa uko nazo, lakini unasikia kwamba moyo wako umefadhaika sana, hujui ni nini inaendelea. Unasikia kuna I don't know what is happening, lakini sina amani. Is the Lord now inviting you in his closest kuomba? Yesu alikuwa anasikia hivyo, akaambia wanafunzi tuombe pamoja, wakashindwa. Wakati siku ya hofu ilifika, Yesu akapigana na kwa kiroho, wao wakashindwa, wakaanza kupigana kimwili. Sasa sababu kubwa watu wanapigana kimwili na kupoteza vita ni kwa sababu hawaelewi siku hiyo ikifika, wanakataa kuomba na kufunga. Haleluya. Mama mmoja kule kwetu alikuwa ako na watoto wawili wakiwa university, kijana msichana, na wakachukua gari ya babake wakaenda nayo. Na mama alikuwa anapika ungali. Unajua ungali inaitwa nini? Ugali. So kuna tofauti ya ugali na ungali. Ugali lazima ufanye hivi, ugali. Bwana asifiwe. Akipiga hiyo ugali, wakati anakoroga akasikia amani imepotea abruptly na amekuwa troubled. Kwa sababu alikuwa mama kiroho, akazima hilo gesi na akaingia kwa chumba yake ya maombi, akaomba kwa muda mrefu, kwa about 2 hours, akiomba akilia. Baadaye akasikia ule mzigo umeinuliwa na akaenda tena kupika. Ilikaa 1 hour, akapigwa simu kwamba watoto wamekuwa na accident na gari imeisha, lakini hakuna mmoja ameumia. Kama si maombi ya mama kuelewa, angezika hao watoto wote. Haleluya. Wakati utasikia amani imeenda chini, it's a sign that there's a severe battle ahead of you. You need to take time of prayer and fasting. Uambie Mungu, naomba ile kikombe iko mbele yangu unisaidie.
Na unaomba mpaka wakati utasikia kwamba amani imerejea. Either Mungu atakupatia nguvu ya kushinda, kama sivyo ukiingia kwa hiyo jaribu, Bwana atakuhifadhi. That's when Ephesians anasema kwamba baada ya hiyo siku usimame, utasimama au utaanguka. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati utasikia amani imepotea, ni lazima ni wakati ambao kuna announcement from hell that kuna attack which is pending. Omba sana, omba sana. Ni muda wa kufunga na kuomba, hata kama inachukua wiki mbili, mpaka wakati utasikia kwamba amani imefanya nini. Na those times you pray, una groan, yani unasikia kwamba kuna uzito na mzigo ambao unatoka ndani. Unaomba sana, funga, na kama inawezekana vita zingine unatoa dhabihu ili upigane na hiyo vita. Sema good amen. Kabla kazi, mtu apoteze kazi, huwa ana kitu moja anasikianga ni hiyo. Unasikia kwamba amani imeisha. Na ni lazima upigane, kwa sababu kile Mungu amekupatia, kama muda hujafika wa kutoka hiyo office, hakuna kitu unafaa kung'oa pale. Pigana mpaka vita ishe katika jina la Yesu. Yesu akasema my spirit is troubled. Kwa hivyo alikuwa anajua kwamba kuna muda unakuja, very soon atashikwa, marafiki wake watamkana, atatolewa nguo, atadhihakiwa na atapigwa. Wakati mgumu, wakati wa giza. Alikuwa anajua, lakini akaomba. That's why alikuwa na uwezo wa kupitia hiyo kipindi na akasimama, hakuanguka. Mungu akusaidie ya kwamba chochote kiko mbele yako utashinda hiyo vita katika jina la Yesu. Hallelujah. The last one is what we call strange thoughts. Sema strange thoughts. 2 Corinthians 10, 3 to 5. 2 Corinthians 10, 3 to 5. 2 Corinthians. Wakorintho wa pili sura ya ngapi? 10 mstari wa 3 mpaka wa 5. Dada umeiona? 2 Corinthians, 2 Corinthians jameni. Wakorintho, sasa tusome.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Endelea.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uweza katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na
Nalipenda hiyo, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichokinuka
kilichoinuka kijiinuacho,
juu ya elimu ya Mungu,
tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Now look here, hii sitaki kueleza sana. Wangapi ambao maybe kuna mtu ambao hamjaongea naye kwa muda mrefu, mmekaa sana mjaonana kwa muda mrefu, wazo inakuja juu ya huyo mtu na kwa muda mdogo anakupigia simu. Wangapi wameshaona hiyo? Sawa. Acha niingie upande mwingine. Wangapi unajua kwamba kuna kitu wazo inakujanga ambao ni negative sasa. Kitu nakwambia by the way umekaa sana bila kutapika. Na unanyamaza. Kesho yake utatapika. Ama wazo kuambia kwamba by the way umekaa sana bila, kawazo tu anakuja kwamba mbona hujaumia kwa muda mrefu. A thought ambayo inapita. If you don't arrest it na kuitiisha hiyo wazo, kesho itatimia. Kama umeolewa unasikia kitu kuambia kwamba na mbona umekaa sana bila kupigwa na mzee. Si wale ambao hao wameokoka wapigani, si ndio? Nasema wale wa dunia. Na by the way mzee hajanipiga head kwa muda mrefu. Unaona itakaa mkikula samaki, aseme hii samaki kuna chumvi nyingi, mbishane akupige head kwa sababu ni thought. Hallelujah. Ama kitu kuambia by the way, naweza ngongwa na pikipiki tu ukiwa kwa barabara. If you don't arrest that thought, very soon utangongwa na pikipiki. Kwa hivyo thought ama mawazo yote ambayo ni kinyume, Maandiko yanasema silaha zetu iko na uweza wa kutiisha na kuteka nyara hiyo wazo. And if you don't deal with it, I tell you, it will be conceived. That's why wakati kutakuwa na strange thought, ninapitanga tu haraka. Na muda mrefu sijaenda matanga. If you don't fight it, utaenda kwa matanga. One day tulikuwa tunasafiri kwenda mahali, na tulikuwa tunaendea, nimechukuliwa na family fulani kuombea ndugu yao ambao alikuwa na kidney kilikuwa kimefail. Kidney nini?
Figo.
Figo. Kwa hivyo akaambiwa ndugu yangu akuja akaniita, na tukienda tulikuwa tunabebwa na gari ya serikali ya county. Kwa hivyo yule jamaa alikuwa anaendesha kitu, kaniambia kwamba ai, ni muda mrefu hujaanguka, na sijaanguka na gari, muda mrefu hujaanguka na gari. Kawazo tu ilikuwa inapita tu. Ai, hiyo kitu akasema hapana. Nikaingia kwa maombi, hata sikuongea na wao. Nikaomba kwa ndimi riba sat, nikaomba, nikaanza kusikia mzingo mzito umekuja. Nikaomba, sikuongea nao kwa muda. Wakati nilisikia kitu imetoka hivyo, jamaa sijui ilifanya nini, akakanyanga nje ya barabara, lori ilikuwa inakuja, tukaroll mara mbili, gari ikaenda kusimama, hakuna mtu aliumia. Haleluya. Na nikawaambia sababu hamjaumia nilikuwa hapa, kama singekuwa hapa mngezikwa wote. Bwana asifiwe. Kila wazo ambao inajinua juu ya elimu ya Mungu na unaiteka nyara, kila fikra inakuja kinyume. If you don't pull it, kwa maana uko na silaha, uko na uwezo, hiyo kitu ing'oe, itatimia. Kwa hivyo chochote kinakuja kinyume inakuja kama wazo, na most of the time inakuja kama kitu kanapita tu dakika moja. You deal with it in prayer. Hallelujah. Kwa maana itatimia. Na nimekuambia ile mzuri ya kwamba unaweza fikiria juu ya mtu ambaye mjaonana kwa muda ambao si mrefu, mnaonana huyo mtu. Unafikiria juu ya mtu akaka anakupigia simu. Hallelujah. Wamama hata unaweza kukua kwamba mtoto wangu ni kama amelala, ni kama ameamka, unaenda unakuta kwamba ndiye anaamka saa hiyo. Thoughts ziko na nguvu ya kufanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati ambao utapata hiyo strange thoughts ambao ni kitu ambao inakuja katika mind yako, lazima uitiishe kabisa kwa maombi mengi mpaka hiyo wazo ishindwe katika jina la Yesu. Ya mwisho, Bwana asifiwe, is what we call leaked information. Sema leaked information. Now look here in the book of Acts 23:12. Acts 23, tuseme 16, tuanze 16. Acts 23:16. Namaliza Acts 23:16.
Mjomba wake Paulo akasikia habari ya kuotea kwao, akaenda akaingia ndani ya ngome, akampasha Paulo habari.
Look here, nataka utaendelea kujisomea. Now, Paul, kuna watu wameapa Wayahudi ya kwamba watamuua, na wakafunga na wakachukua oath. Na wakati walifanya hivyo, wakasema wataenda waombe ruhusa ili apelekwe Jerusalem kwenda kuwa tried hapo, kesi ifanyike pale. Lakini mipango ilikuwa na kwamba akipelekwa wafanye ambush, wamuue kwa barabara. Na wakati walipanga na wakasema hata kula na watafunga mpaka wamuue. Asi watu wa kawaida. Wakati walikuwa wanapanga hiyo, kukawa na mjomba ama nini?
Mjomba, yes.
Nephew ni nani?
Mpwa.
Mpwa. Mtu wa pwani, mpwa.
Mpwa.
Mpwa. Kukawa kuna nephew ama mpwa wa Paul. Na akasikia yote. Na akaenda akaambia Paul kwamba kuna kitu imepangwa uangamie. Naomba Mungu akusaidia kwamba chochote kitapangwa, kutakuwa na mtu hapo ambao ni rafiki yako.
Amen. Amen.
Hata nyamazia, atasema ya kwamba siri zote hakuna mtu atakuwa na uwezo wa kuhifadhi, lazima wataisema ujue.
Amen. Amen.
Wakati Paul alijua akakataa, akaenda akaappeal na hiyo mpango. Wale walifunga mpaka wakafungua.
Kwa maana hakungekuwa nafasi ya kumpatia mikono ya Paulo. Bwana asifiwe sana. Na naomba yeyote ambao ameapa kufunga mpaka akuangamize, atafunga mpaka afe, kwa maana badala ya kukuangamiza utaendelea kuongezeka.
Amen.
Biashara yako itaendelea kupanuka.
Amen.
Ndoa yako itaendelea kuwa nzuri.
Amen.
Wataendelea kufunga, wafunge ukiendelea vizuri mpaka wachoke, kwa maana umelindwa na Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo naomba Mungu akusaidie, chochote kitapangwa, kutakuwa na mtu pale ambao ni rafiki wa dhati. Haleluya. Wapendwa, kuna kitu inaumiza kama watu wanapanga kinyume chako, na kuna ndugu wako pale na anasikia na anajua na hakuambii. Mwisho ndiye anakuambia, by the way, nilisikia wakisema, lakini nikaona kwamba mimi napenda amani sana. Hiyo ni shetani anaongea, pepo. Haleluya. Mimi huwa naomba kwamba chochote kinapangwa, kwa sababu siri ni nzito. Kuna vitu mbili ambavyo ni nzito. Moja ni ukweli na ya pili ni siri. Wale watu wanaweza weka siri duniani, sijui ni mmoja ama ni wawili. Haleluya. Siku moja namalize mchungaji na dada moja, nikiwa kijana mdogo, tulienda, nikiwa mdogo sana, tulienda kuombea mama moja zamani sana, wakati kulikuwa na stigmatization ya HIV. Na mama bwanake alikuwa amepumzika, na hiyo wakati kutengwa kulikuwa juu sana na kukuwa na madawa. Sasa elimu imeingia ya kwamba mtu anaweza kaa vizuri kama mtu mwingine, si ndio? Sasa tukaenda na mchungaji na wazee wa kanisa. Mimi niko kijana kama kijana. Tukaenda, mama akasema, tafadhali nataka mniombee. Naona sina siku nyingi za kuishi. Alikuwa tajiri sana, mzee aliuawa na ukimwi. Kwa hiyo mniombee sana. Na tukaambiwa tusiambie mtu. Bwana sio. Wakati tuliambiwa hivyo, mzee mmoja wa kanisa hatukuwa na yeye. Tukakutana na yeye na pastor akabeba ile siri ikamshinda. Ikabidi aambie yule mzee wa kanisa. Na akamwambia usiambie nini mtu. Na yule mzee akacheka akamwambia, we pastor, we ndio pastor, mimi ni mzee wa kanisa. Kama imekushinda mimi nitaambia watu wawili tu. Kama umeambiwa usiseme nikakushinda, hata mimi nitaambia watu wangapi? Na kweli aliambia watu wawili nikisikia. Nikajua kutoka hiyo siku siri ni nzito sana. That's why badala ya kuambia watu siri zako, wewe tafuta muda wa kuomba, waambie Mungu. Kwa sababu yule unasema ni prayer partner, ataisema. Atabeba achoke, aseme kabla hii kitu niue.
Anatua mshipa.
Kenya wanasema seme kufanya nini? Ikutoke. Wache niseme ifanye nini? Initoke. Atasema hata kama ni kwa maombi, mkishikana mikono, tunaomba dada fulani kwa sababu ameteseka. Mungu najua vile aliniambia, lakini hatusemi. Itaenda kabisa mpaka watu wakiomba ni wao watakuwa wanaombewa. Haleluya. Kwa hivyo siri yoyote imepangwa juu ya maisha yako na watoto wako, Mungu na ilete wasi katika jina la Yesu. Hakuna silaha itafaulu. Watakuwa wanapanga, wanapigana. Watakuwa wanasema, wanakuambia. Bwana asifiwe sana. Na kutoka leo natangaza kwamba utaishi mahali pa salama.
Amen.
Chochote kinapangwa siku ya uovu utasimama. Wale ambao walikuwa wanadhania kama Daniel umekufa, wataenda asubuhi wakuite Daniel mtumishi wa Bwana, useme niko hapa kwa maana Mungu amenihifadhi katika jina la Yesu. Na watangazia katika jina la Yesu. Mungu akusaidie uwe na nguvu za kusimama siku ya hofu. Bwana akupatie spiritual intelligence, kujua mipango ya giza kabla ifanyike, na uende mbele upigane mpaka uishi kwa salama katika jina la Yesu. Can we stand up on our feet now? Hallelujah. Inua mikono yako sasa tuombe, mpendwa. Hallelujah. Hallelujah. Sikiza sasa kabla uombe, sikiza. Sikiza, sikiza, sikiza. Nataka hiyo point nimekupatia zote ikiwa tano. I want you to take them serious. Itakusaidia kuishi maisha haya. Uishi ndani ya usalama na uishi umelindwa na Mungu. Hakuna maovu yatakuja near your tent.
The Lord shall reveal any plan of the evil one. Bwana asifiwe. Nataka uambie Bwana, nataka ushike moyo wako na kichwa yako, mwambie Bwana, nisaidie, ukanipatie ufahamu, fungua roho yangu. The Lord, I shall know every plan of the evil one. When the battle be announced, Bwana uta reveal the plan of the enemy. Ambia Bwana akusaidie katika jina la Yesu, akupatie roho ya kuelewa. Wakati mipango ya mapango ya kusimu, Bwana ataitikia maovu yaje bila kukuambia. Mungu akaambia Abrahamu ya kwamba siwezi fanya kitu bila kuambia Abrahamu, kwa maana rafiki yangu. Kutembea na Bwana na kufanya kuwa rafiki yake, ukaa naye kwa muda mrefu kwa maombi, inafanya upokee kila plan ya adui anayopanga, na unaenda mbele, unapigana siku ya uovu, unashinda katika jina la Yesu. Ambia Bwana nisaidie, fungua roho yangu, fungua mawazo yangu katika jina la Yesu. Fungua macho yangu ya kiroho nikaone, fungua masikio yangu ya kiroho nikasikie. Wakati maovu yanapangwa, Bwana nikasikie katika jina la Yesu. Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Ambia Bwana akusaidie, ambia Bwana akusaidie. Ongea na sauti, wacha kuomba kama umechoka. Ambia Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Ambia Bwana nisaidie katika jina la Yesu. Ambia Bwana nisaidie. Let the Lord help you now in the name of Jesus. Ambia Bwana nisaidie, fungua macho yangu ya kiroho nikaone chote kimepangwa kati ulimwenguni wa kiroho, kwa maana kabla ya attack ifanyike katika mwili na maisha yangu, kwanza inaanza katika ulimwenguni wa kiroho. Fungua macho yangu nikaone vyema katika jina la Yesu. Wakati mchungaji anaendelea.